Maua Sama ameandika kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story kwamba aliamua kufanya uamuzi wa kutengeneza wimbo wenye dakika 23. Sasa ameandika, I decided kutengeneza track moja ndefu sana, ina dakika 23, iko na verse 14, chorus 5, verse 2 wamefanya Brothers. Beat imepigwa na producers 4. Nimekata dakika 7, nimepata videos 4. Ni mziki mzuri sana, trust me. Akaweka picha ya Kobe hapa, alafu ameandika put some respect on my name. Maua Kobe Sama, tarehe 13 Mei mpaka tarehe 31 Disemba mwaka 2022. Sasa anasema hii ni track ambayo tayari amekwisha itengeneza ikiwa na urefu wa dakika 23, kitu ambacho kiukweli sijawahi kisikia toka nifahamu masuala ya muziki. Wimbo una dakika 23 na anasema una verse 14 humo ndani. Katika hizo verse mbili zimefanywa na brothers ama wasanii wa kiume, sijui ni kina nani hawa ambao pengine ameweza kuwashirikisha, na producers ambao wamehusika humo ndani ni wanne, au sio? So ameweka tarehe hapa chini. Sasa sifahamu kwamba ni tarehe ambayo wimbo huu utatoka ama itakuwaje, kwa sababu anasema tarehe 13 mwezi Mei mpaka tarehe 13 mwezi Disemba mwaka 2022, au pengine ngoma hii ataigawa mara hizo nne maybe, sijui tuseme hivyo au sio? Nadhani labda tukimpata Maua Sama mwenyewe atakuwa na maelezo zaidi ya tafsiri ya hiki ambacho amekiandika, lakini so far fahamu kwamba anadai kuwa na ngoma hiyo tayari ambayo ina dakika 23, na sijui humo ndani ameimba nini, mapenzi, maisha ama vitu gani, kwa sababu dakika 23 unazungumza vitu gani? Nafurahi ama nitakuwa ni miongoni mwa watu ambao tuna hamu kubwa sana ya kusikiliza huu wimbo kwa sababu ya kujua ni ubunifu gani ambao pengine Maua Sama ameuweka humo ndani katika hizi dakika 23, ameimba kuhusu nini. Anyway, unaichukuliaje hii ama imekaaje hapo kwenye sehemu ya comments? Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.